Yoyote.
Hao wanaosema kina nani? Utopolo. Utopolo si kila siku ndo wanapita mlango wa nyuma na nani, ndo wanaongoza kuadhibiwa na TFF kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi ni adhabu ndo miela chungu mzima hivi na hivi, ushirikina au uone? Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
MZARAMO, ni kweli mnamtaka Dube, mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Nani?
Nyinyi Simba mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Kuongezea mzee mwingine? Kuongezea mzee mwingine?
Kwani Pacome mzee?
Si ndo anaisha tena aje kumalizia? Sidhani Mo sidhani kama anataka yule aje kumalizia. Ukiniambia Faisal Salum mtoto hapo umenikosha. Lakini sio uniambie nani bado Mo hawezi kukubali kuja aje kumalizia.
Finest. Kumbe mnamtaka.
Kwa ubani na uvumba.
Faisal mnamtaka.
Yule ni kipenzi cha wana Simba. Ndio maana hata kule walivyokuwa wanamlisha sukari na ugali, watu tulichanga kwa nguvu kuhakikisha kwamba anamaliza kutoka kule ughaibuni kula ugali na sukari. Huo sio binadamu. Wakati mwingine unakoroga ndimu kwa makusudi. Sasa yupo huku ana enjoy maisha yake, ana relax, wanamtaka tena kumrudisha kwenye ugali na sukari. Haiwezekani. Kwa hiyo yule sie ndo tunamtaka.
Lakini tajiri yupo kule. Tajiri si yupo naye?
Nani?
Tajiri.
Wapi bwana? Tajiri maneno matupu, usifanye mchezo.
Sawa, shukrani.
Karibuni tena.
Pengine MZARAMO kukaa juu kabisa kileleni pale inamaanisha nini kwa Simba? Ndo mazima ama tunatarajia mengine?
Ndo tunahitaji ubingwa. Ina maana kukaa juu. Tunapokwenda sasa hivi hatutakiwi kushuka. Kila atakayekuja tutampiga, kila atakayekuja tutampiga. Kwa hiyo kukaa juu ni jambo zuri, ni jambo ambalo sisi mashabiki tunafurahi na hata wengine wananuna kukaa pale juu. Kwa hiyo pale juu kuzuri kwa sababu kuna wengine wananuna, kuna wengine tunafurahi.
Wanaona
Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu.
pengine kuna watu wanasema huyu Jean Charles Ahoua, yani kama unaweza ukawa umuelewi, lakini inabidi tu muelewe.
Ndo MVP huyo, kama kila siku yeye anaibuka man of the match, anapiga assist, anapiga migoli mizuri mizuri, mitamu kama asali, lakini unamwangalia ndani anavyocheza, unamuona ananyurumbuka, hana wasiwasi. Ndo MVP ajaye Tanzania.
Debora Fernandez Nouma kule naona
Mavambo. Debora Fernandez Mavambo naye kazi yake kubwa, anafanya mambo mazuri, lakini Valentino Nouma sasa anaanza kuwaonyesha wana Simba nini alichonacho. Kwa hiyo tunategemea kupata soka safi, burudani. Ndio maana tukapenda Simba. Simba ni watu ambao wanapiga pira safi kabisa. Tunapiga pasi moja moja tunaondoka, lakini pira biriani unapata pale. Madavidavi yale manyamanyama ya shawarma unapata Simba. Ndio maana umeona hamna hata goli moja lililokuwa lina mushkil. Zote goli safi zinatafutwa, wanavutwa, watu wanakaa goli. Kipindi cha kwanza hawajapiga hata, hawakuja hata kwenye 18. Sidhani hata goalkeeper aliweza kudaka hata mpira mmoja. Tumewaplace, tumeweza kuwafikia na kuwafunga.
MZARAMO bana, hapa mchana leo kuna baadhi ya vitu viliibuka. Kama kuna video nadhani umeiona, sindano, mabomba ya sindano yameonekana katika moja kati ya vyumba ambavyo wachezaji wanabadilisha nguo. Pengine nini maoni yako kutokana na hili? Na kuna kamera pia zilionekana zimewekewa tepu pale zisiweze kuonesha matukio yanaendelea ndani.
Kwa maslahi ya wachezaji, kwa maslahi ya mpira wetu, hivyo vitu havitakiwi. Kama wanafanya waache mara moja, havifai. Sio wao kutafuta ushindi tu huku kuwaumiza watu. Hili jambo ni baya. Wasajili vizuri, wawache wacheze vizuri. Ndio maana hata shirikisho la soka halitaki hivyo vitu. Kwa hiyo hicho wanavyofanya ni ubadhirifu. Hawatakiwi kufanya, wanaumiza watoto wa watu. Waache mara moja.
Pengine unadhani ni watu gani? Kwa sababu inaonekana kwamba kulikuwa na makopo fulani.
Mimi sikuwepo, nilikuwa Kigoma. Mimi nilikuwa Kigoma. Hata hiyo mechi nimeangalia, lakini ile pichi nikiangalia vile vyumba, kwa kuwa mimi nimecheza pale, ni vile Azam Complex pale vyumba vyao ndio vilivyokutwa ile.
Na inaonekana sasa ni mechi iloisha sasa ilotoka kucheza.
Sijui, lakini mimi nimeona ni pale. Kwa hiyo hivyo vingine vilivyo nani mimi sijui.
Na baadhi ya comment zimekuwa nyingi kwamba pengine watu wanakuwa na nguvu kipindi cha pili na inakuwa ni wana nguvu zaidi kuliko kipindi cha kwanza.
Sijui, mimi ninachosema kwamba waache huo mtindo, sio mzuri, haufai. Wasiwaumize watoto wa watu, wacheze soka safi tu. Uwezo ukiwa na uwezo basi utafanya vizuri.
Pengine kwa kumalizia, nini unaambia mashabiki wa Simba pamoja na wadau wapenda soka sasa?
Nawaambia tu ndugu zangu kina Mau Kigamboni, mzee wa bandari, lakini bila kumsahau Jabu wa Miss Engineer Salimu Abdalla Mhana Darie. Tuendelee kuisupport Simba yetu, dua, sala, kila kitu tunachokihitaji ni kuchukua ubingwa, lakini kimataifa tukabebe lile kombe la shirikisho, tuwe wa kwanza kulileta hapa Tanzania kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi dua zao ziwe kwa wingi ili mradi tuweze kupata mafanikio hayo.
Na pengine tunaona kwenye ratiba kama vile mchezo wa Pamba pia kama vile umesogezwa mbele kwa ajili ya kujiandaa.
Hatujasogeza sie tunataka ichezwe hata kesho kutwa. Unajua kwa timu hii inavyocheza pira hili zuri na nini, wewe utatakaje isogezwe mbele? Unataka irudi karibu kabisa. Kwa hiyo tunatamani irudi karibu zaidi ili mradi tuweze kucheza. Watu wanataka burudani na Simba inatupa burudani, haitupi kitu kingine. Kwa hiyo ina maana waliosogeza mbele wanatukosea. Inatakiwa aidha waisogeze karibu au hata kama wamesogeza wasiweke mbali sana ili tuendelee kucheza kuona burudani yetu.
Kwa kumalizia sasa na neno la Kizaramo moja sasa kwa kumalizia. Leo nawaacha na ipi?
Mimi nakwambia tu tutawaacha siku ambayo wale vimvinyula magwiti wanafungwa kesho. Kesho tukutane kesho Chamazi.
Shukrani sana.
Nitakuwepo. Hao wanaosema kina nani? Utopolo. Utopolo si kila siku ndo wanapita mlango wa nyuma na nani ndo wanaongoza kuadhibiwa na TFF kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi ni adhabu ndo miela chungu mzima hivi na hivi, ushirikina au uone? Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
MZARAMO, ni kweli mnamtaka Dube, mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Nani?
Nyinyi Simba mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Kuongezea mzee mwingine? Kuongezea mzee mwingine?
Kwani Pacome mzee?
Si ndo anaisha tena aje kumalizia? Sidhani Mo sidhani kama anataka yule aje kumalizia. Ukiniambia Faisal Salum mtoto hapo umenikosha. Lakini sio uniambie nani bado Mo hawezi kukubali kuja aje kumalizia.
Finest. Kumbe mnamtaka.
Kwa ubani na uvumba.
Faisal mnamtaka.
Yule ni kipenzi cha wana Simba. Ndio maana hata kule walivyokuwa wanamlisha sukari na ugali, watu tulichanga kwa nguvu kuhakikisha kwamba anamaliza kutoka kule ughaibuni kula ugali na sukari. Huo sio binadamu. Wakati mwingine unakoroga ndimu kwa makusudi. Sasa yupo huku ana enjoy maisha yake, ana relax, wanamtaka tena kumrudisha kwenye ugali na sukari. Haiwezekani. Kwa hiyo yule sie ndo tunamtaka.
Lakini tajiri yupo kule. Tajiri si yupo naye?
Nani?
Tajiri.
Wapi? Ili maneno matupu, usifanye mchezo.
Sawa, shukrani.
Karibuni tena.
Pengine MZARAMO kukaa juu kabisa kileleni pale inamaanisha nini kwa Simba? Ndo mazima ama tunatarajia mengine?
Ndo tunahitaji ubingwa. Ina maana kukaa juu. Tunapokwenda sasa hivi hatutakiwi kushuka. Kila atakayekuja tutampiga, kila atakayekuja tutampiga. Kwa hiyo kukaa juu ni jambo zuri, ni jambo ambalo sisi mashabiki tunafurahi na hata wengine wananuna kukaa pale juu. Kwa hiyo pale juu kuzuri kwa sababu kuna wengine wananuna, kuna wengine tunafurahi.
Wanaona
Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu.
pengine kuna watu wanasema huyu Jean Charles Ahoua yani kama.